Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Kitabu Fiqhul Manhaji, safha nambari 54. Somo linaanza katika kutaja yale majambo ya ulazima ya udhu. Tulisema jambo la kwanza ni nia, lakini jambo la pili ambalo linaitwa kuwa ni arkanu, ay ni fardhi ya udhu, ghaslu jamii alwajhi, ni kuosha uso wote. Liqaulihi taala, tunasema hivyo kwa kufata kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Sasa huu uso na mpaka, anasema wa hududul wajhi min mambati sha'ri ila asfali dhaqani tulan, mpaka wa uso min mambati sha'ri ni kutokea zile sehemu ambazo za maoteo ya nywele, ila asfali dhakari, mpaka chini ya kidevu. Kwa hiyo tukianzia zile sehemu ambazo zinaota nywele za kawaida, tukimwacha ule mtu ambaye ana upara au walaza, basi mpaka chini ya kidevu, hapo ndo mahala pa uso. Na maana kidevu si katika uso. Wa min al-udhni ila al-udhni ardan, na sehemu za uso kiupana ni kutokea sikio mpaka sikio. Hiyo ni kiada, lakini ukipima ukianzia mahala hapa pa juu kuja chini ya kidevu, unakuta hapa ni pafupi sana, padogo kulikoni sikio mpaka sikio. Sikio mpaka sikio ni parefu zaidi, lakini pameitwa hapa ndio papana, na hali ya kuwa hapo ndio parefu. Hiyo ni kiada. Wajibu ghaslu kulli ma ala alwajhi, italazimu kuosha kila unywele uliokuwa katika uso. Na unaposikia sheria imesema kitu, basi usichukue ada ya uzoefu kwamba mboni sijamuona mtu akiwa ameota nywele usoni. Mimi nimeshaona watu kibao ambao katika nyuso zao zimeota nywele nyingi kwa kama sijida, lakini ni nywele. Sasa ikitokea wewe Mungu amekuumba maumbile ya mango mwitu, una nywele mpaka usoni, zinabidi zioshwe zile nywele, sawa. Sasa wajibu ghaslu kulli ma ala alwajhi, talazimu kuosha zile nywele zote zilizokuwa katika uso, min hajibin wa sharibin wa lihiya, zile nyuso, nyusi, masharubu na ndevu zote zioshwe, dhahiran wa batina, nje na ndani. Liannaha min ajzai alwajhi, kwa sababu hizo zitakuwa zipo katika sehemu ya uso. Illa lihiyati lkathifa, isipokuwa zile nywele chache, nywele nyingi, Zile nywele nyingi zile, ndevu zikiwa nyingi, si lazima kuosha mpaka ndani. Ndevu zikiwa nyingi zitaesuliwa juu tu basi. Na wingi wa ndevu mwenyewe anausema mtunzi wa kitabu. Vipi utaweza kutambua hii midevu mingi na hii michache? Wahia hivi allihiyatul kathifa allati la yura ma tahtaha, ni ndevu ambazo hapaonekani sehemu Sehemu palipokuwa chini ya ndevu, ule ugozi uliokuwa chini ya ndevu ukiwa hauonekani, ndio ndevu hizo, ndio ndevu nyingi. Ikiwa ule ugozi uliokuwa chini ya ndevu unaonekana, si ndevu za hayo manyoya, inakuletea shida, basi tolea huko. Ndevu tuite ndevu za maana ni zile ambazo kidevu hakionekani. Sio unakuwa na nywele zako mbili tatu, eti naona ndevu. Hizo ndevu ziki tu.